Nina furaha sana na kwangu mimi ni blessing kwangu na kwenye familia yangu. Halafu hapo hapo namwomba Mungu iwe na blessing kwenye mtu yoyote yenye anapenda Simba. Kwa hiyo nina furaha sana. Najua wana Simba wana matarajio mengi kutoka kwangu, kutoka kwa timu, kutoka kwa viongozi, kutoka kwa mtu yoyote wenye anafanya kazi Simba. Kwa sababu Simba yenyewe ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuahidi mengi, lakini naahidi commitment yangu, upendo wangu na maombi yangu kwa Simba ili Simba iendelee kuwepo na kufanya makubwa. Muombe Mungu atupe nguvu, atupe na wisdom ili tuendelee kusonga mbele. Ni kweli nimeweka alama nyingi kwa Simba. Na sio tu hiyo, nahisi na mapenzi yangu na Simba ni mengi sana. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Na kwa uwezo wa Mungu naomba makubwa yafanikiwe na tutaendelea kupambana. Kikubwa nahisi ni commitment ndani ya klabu na effort. Kuna wazungu wanasema effort is non-negotiable. Kwa hiyo nahisi tutaendelea kufanya effort ili Simba isonge mbele kama nilivyosema mwanzo. Kurudi Simba haijanichukua maamuzi magumu hata kidogo. Kwa kweli tu mimi mwenyewe na watu wenye wako karibu sana na mimi wanajua mimi napenda Simba. Na hiyo imenisaidia sana kufanya maamuzi marahisi tu. Najua kurudi kwangu ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu tayari nilikuwa na timu nyingine. Lakini kwa uwezo wa Mungu ilikuwa at least in a mutual way kwamba nimerudi Simba. Kweli wana Simba ni lazima wategemee kama hicho, na hiyo ndio sababu yenye itaweza kunipush mimi kuwekeza nguvu na effort alafu na discipline. Inawezekana, na tumuombe Mungu tu. Mimi ni mtu tu binafsi, binadamu. Lakini najua Mungu anaweza kutusaidia kama wote sisi wana Simba tufanye makubwa. Kwa hiyo inawezekana sana. Hapo hapo mimi mara nyingi naomba niwafikishe ujumbe wa wana Simba kwamba waendelee kutuombea, wazidishe nguvu kwenye maombi. Na nahisi na naamini wote wenye ana mkataba na Simba atafanya kazi yake.